Jamaa, marafiki na wanasiasa walijumuika na familia ya marehemu Jacob Juma kwenye ibada ya wafu iliyofanyika katika kanisa la All Saints Cathedral. Mjane Miriam Wairimu Juma aliongoza wanao kusimulia maisha ya mwenda zake.
Sadly, my dad left us a week ago, but even though he might not be physically alive, his soul is still resting in God's palms.
Juma aliuawa tarehe 5 mwezi wa Mei. Waliomjua walikuwa na historia kumuhusu. Aliyekuwa naibu wa jaji mkuu Nancy Barasa, ambaye kwa wakati mmoja alikuwa wakili wa marehemu, alimtaja Juma kuwa mtu wa bidii aliyejipatia mali kwa jasho lake.
The Mrima Hill where niobium was discovered by his company is in my neighborhood. And I got to learn that Mrima Hills holds about 35 trillion Kenya shillings or dollars, which could transform our economy. So in my mind, how could Juma have beaten the government at its own game? He was a smart man.
Zikiwa zimesalia siku mbili kabla ya mazishi yake Jacob Juma, ni wazi kwamba kifo chake kitazidi kuibua maswali na utata mwingi, kwani takribani wiki moja baada ya kuuawa kwake, mjane wake Jacob amedai kwamba hata polisi hawajamfikia ili kuweza kupokea habari zozote. Na huku polisi wanaposema kwamba uchunguzi unaendeshwa, maswali mengi yanaibuliwa kuhusu uhalali wa tangazo hilo.
And up to today, I've not seen any policeman come to talk to me in my house for any kind of investigation. So when I hear there is investigation going on, I don't understand.
Seneta wa Bungoma Moses Wetangula na kinara wa CORD Raila Odinga walimshutumu inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet kwa kumwagiza Wetangula aandikishe taarifa kuhusu kifo cha Juma.
I want to tell the Inspector General of Police that the recent tweets by Jacob Juma in the realm of criminal law can be aptly and correctly described as dying declarations and can be used as uncontrovertible evidence to pursue the killers. If Boinnet wants us to record statements, then he's in the wrong business.
The Inspector General has the impudence to demand that Honorable Moses Wetangula, Raila Odinga should go before him and write a statement. He can say that to the parrots and dogs.
Jacob Juma atazikwa mnamo Jumamosi tarehe 14 kijijini Mungore, eneo bunge la Bumula katika kaunti ya Bungoma. Shadrack Miti, QTV.